Mchimbaji mdogo. 2020 Chama cha Mapinduzi kiliingia kunadi ilani ya Chama cha Mapinduzi na wananchi wote wakakibali kuipa kura Chama cha Mapinduzi, lakini tumeona kwamba kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi sekta ya madini imetajwa, na ndio maana tunaona leo wachimbaji wadogo wadogo, na tukipongeze sana Chama cha Mapinduzi pale ambapo tunakwama sisi wachimbaji wadogo na wakubwa, tunaenda kwenye chama chetu, kinatusikiliza, kinatuelekeza, tunafanya. Ndio maana tumefikia mahali hapa. Kwa hiyo mimi nimpongeze mheshimiwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ndugu yetu Rais Samia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini tumpongeze ndugu yetu aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kwa kuteuliwa kuwa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Tumeona kwa kazi ambazo amezifanya, hatuna mashaka na Mheshimiwa Rais, hatuna mashaka na Daniel Chongolo, hatuna mashaka na Paul Makonda. Naamini Chama cha Mapinduzi 2025-30 tutaendelea kukipa kula Chama cha Mapinduzi.
Kwa majina naitwa Mohamed Lole Saidi, ni mhasibu wa wachapakazi Gold Mine. Kwa kweli tunamshukuru Rais Samia kwa alichokifanya kumteua Makonda. Tunampongeza sana kwa alichokifanya hata kwa kanda yetu ya Ziwa. Tunamshukuru sana kwa hilo.
Kwa jina naitwa Ezekiel Kabadi, mchimbaji mdogo mdogo kutoka Nyandolwa Gold Mine. Swala la umeme, tuna muda tunaliomba sekta ya umeme, na walikuja survey wakatupimia, hatukuwaona tena, lakini umeme ni kilio kikubwa kwenye mgodi wetu. Ombi letu ni umeme na barabara ziboreshwe. Tunachangia pato la serikali, tunakusanya kodi za serikali, lakini uchimbaji wetu hapa tunatumia matimba. Matimba yanasafiri kutoka mbali. Sasa ile barabara kufika mgodini hapo inakuwa changamoto. Ombi letu naomba sana barabara zirekebishwe kwa TARURA waweze kutufikishia huduma ya barabara. Tukipata barabara wakaziboresha, tunapata miti inafika huku matimba, tunaendesha kazi kwa ubora.
Mimi naitwa Abdul Musa, ni meneja mgodi wa wachapakazi hapa Nyandolwa. Umeme ndio kubwa ambao tunayo hapa mgodini sana, lakini tumeshajaribu kutuma maombi na tumepeleka barua, wakatuahidi watakuja, lakini kila kitu tumefanya walichotuelekeza tupeleke barua na maombi yetu yameshafika, tunawasubiri waje ili waje wafanye vipimo vyao. Umeme hauko mbali, uko karibu, lakini changamoto kufikisha mpaka serikali ituunge mkono tena kwenye hilo na wenyewe tufanikishe. Shida haipo, nafikiri kila kitu hiki kinamilikiwa na serikali, na ili serikali ikuhudumie ni mpaka wewe upeleke maombi. Kama hivyo tumeshapeleka. Kwa hiyo serikali walivyotuahidi watakuja TANESCO kuja kufanya ukaguzi wao na kuangalia umbali wao kwamba inahitajika nini, halafu baadaye watatupa majibu, tutatekeleza mengine. Kitu ambacho tunafikiria tukisaidiwa zaidi, kwanza kuna maeneo mengi ya wazi ambayo yalishashikiliwa na watu na hawayafanyii kazi, hasa wachimbaji wakubwa wameyashikilia tu hawafanyii kazi. Mfano tukitoa mfano hata hili eneo ni eneo ambalo lilikuwa limeshikiliwa na watu, lakini leo serikali imepata stahiki yake. Lakini kwa hiyo hata haya maeneo mengine tukiachiwa tukakabidhiwa wachimbaji wadogo kama tunavyofanya, tunaomba leseni, tunapewa, tunafanya kazi, serikali itaendelea kuvuna kuliko kuwa na eneo limekaa halifanyii kazi. Na isitoshe serikali tunaiomba sana itutizame sisi wachimbaji wadogo wale wa chini, kwa sababu tunao uwezo wa kufanya hivyo vitu na kuzalisha na kuipa serikali kipato ikapata. Maeneo mengi ukifuatilia unakuta ni PL za watu ambao kila ukiingia labda kuomba sehemu labda kwamba unahitaji kupata leseni unakuta ni PL. Kwa hiyo utakuta mwenye PL yuko pale, lakini mtu ambaye hafanyi kazi unakuta mwingine labda kashikilia maeneo kwa ajili ya utafiti zaidi ya miaka 10, kila mkigusa mnakuta ni eneo la mtu. Lakini serikali ikitufanyia kama ilivyotufanyia hapa, watachimba watu na uzalishaji utapatikana, kwa sababu hata ile eneo lingeendelea kushikiliwa ndani ya hii miaka mitatu tuliyoipata, hata serikali isingelipata hiyo kodi.
Kwa upande wa mapato labda ya serikali, hasa upande wa ushuru ambao mnalipa serikali, labda nafikiri kwa mwaka huu mmeweza kulipa shilingi ngapi?
Na takwimu ya miaka miwili nyuma ambayo tuliwahi kuipitia sisi tumelipa kama bilioni 1.8 upande wa ushuru halmashauri, lakini upande wa madini tumelipa zaidi ya bilioni 2. Hiyo ni miaka miwili nyuma, tofauti na miaka miwili ya sasa ambayo hatujafunga hesabu yake.
Lakini mmeendelea kulipa.
Ya, na tunaendelea kulipa na tunafanya hivyo kila Ili utoe mfuko mmoja tu hapa mgodini ni shilingi 1,000, na ukiangalia uzalishaji ulioko hapa mgodini ni mkubwa sana.
Kwa jina ninaitwa Joshua Sai, mwenyekiti wa mgodi wa Wachapakazi Gold Mine eneo la Nyandolwa. Kuna vitu ambavyo umemuuliza meneja wangu kwamba pengine mgodi wenu umechangia kiasi gani. Amejaribu kuongea kama bilioni 4, lakini ni zaidi ya bilioni 15. Yaani wao wafanye tafiti maafisa madini, waingie humo kwenye ofisi za madini, dhahabu ambayo imeuzwa kutoka hapa Nyandolwa, serikali inakata pato lake na inazidi bilioni hizo 4, inaelekea kwenye bilioni 15. Aliyoizungumzia ni pato ambalo linapatikana kwenye viwanja tu hivi hapa vya mgodi, bado hujaenda sehemu zingine. Dhahabu zingine zimeuzwa Geita, dhahabu zingine zimeuzwa Mwanza, dhahabu zingine zimeuzwa Kahama, Shinyanga, lakini wanauza kwa takwimu kwamba hii mali dhahabu imetoka wapi, na wakifuatilia kwa mtindo huo ni zaidi ya bilioni 15. Hasa hao wenye magari wanaoleta miti kwa ajili ya kufunga matimba. Kuna watu wanaouza vitu mbalimbali, kuna maduka ambayo yameuza, kodi zake zinatozwa, pato lake linatokana na mgodi wetu. Kwa hiyo kazi tunapofanya kazi za namna hii, jamii tunaipatia kipato na serikali inapata kipato. Huo ni uhakika na ni uhakika usiopingika. Kwa hiyo nitaka nisamalize kidogo kwamba serikali inajipatia sana, tofauti na wale wengine, kwa sababu wale wengine wachimbaji wakubwa wanakuwa na ajira ambazo zina limit kwa watu. Kama ni wafanyakazi 1,000 ni 1,000 tu hiyo hiyo. Lakini sasa hapa watu wanaingia na kutoka, kila anapoingia na kutoka anaacha pato na anachangia pato kubwa kwa serikali.